Mazuri ya mkutano huu. Nashukuru pia vikundi vya sanaa ambavyo vimetupa burudani hapa. Nawashukuru wote. Namshukuru zaidi yule aliyeimba, mwanakwaya wa kwaya ya mainjinia wa maji. Ameimba watu wawili. Sasa ile sauti sijui ni yake au yule mwenzake, lakini wameimba watu wawili na wameimba vizuri sana. Nampongeza sana. Ndugu zangu, niko Longido, lakini nimeingia Arusha toka juzi jioni. Jana nimefanya kazi ya Arusha na leo niko Longido. Nimekuja Longido kwa madhumuni matatu makubwa. La kwanza, kuwashukuru. Nawashukuru kwa kazi kubwa mlioifanya mwezi wa 10 mwaka jana, kukipa heshima na kukipa ridhaa ya kuongoza nchi hii Chama cha Mapinduzi. Nimekuja kuwashukuru sana kwa hilo. Na leo hapa nimeambiwa kwamba nyinyi mliongoza mkoa wa Arusha. Asanteni sana. Wanasema imani huzaa imani. Mmeonesha imani yenu, nasi tutarudishia imani yetu. Lakini la pili, nimekuja kuzindua miradi. Nimekuja kuzindua kiwanda cha Elia Foods ambako kiko pale kinazalisha nyama, kuuza ndani ya nchi na kusafirisha nje ya nchi. Lakini pia mradi huu wa maji. Ndugu zangu, kabla sijaingia kwa marefu kwenye hii miradi, niwapongeze kwa kuendelea kudumisha amani na utulivu kwenye maeneo yenu na kuwezesha sasa shughuli za maendeleo na shughuli zenu wananchi ziendelee bila shida. Nawapongeza sana wana Longido. Ndugu zangu, kama nilivyosema, nimekuja kufanya kazi, na kazi ya kwanza niliyoifanya ni kuzindua kiwanda cha Elia Foods chenye biashara ya nyama, kiwanda chenye thamani ya bilioni 17 zimelala pale hapa Longido. Tumekwenda kukizindua, lakini pia tumesikiliza changamoto za kiwanda kile. Changamoto ya kwanza ni upungufu wa mali ghafi. Ng'ombe, mbuzi, kondoo ndio mali ghafi za kiwanda kile. Na kwa maneno ya wenye kiwanda, na sisi tumefanya utafiti, upungufu ule unatokana na kwamba wafugaji hawapeleki sana ng'ombe zao pale kwenye mnada ili kiwanda kinunue. Mifugo mingi inapelekwa Kenya, na kuna sababu ya kufanya hivyo. Sababu ni kwamba Kenya wameshusha ushuru na tozo mbalimbali wanazotoa kwa mifugo inayoingizwa kule. Lakini kwetu halmashauri zimeng'ang'ana na mifugo na tozo na ushuru mbalimbali. Naomba sana mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, halmashauri, litizameni hili. Bilioni 17 zimelala pale. Kile kiwanda kina uwezo wa kuzalisha sana, lakini kinazalisha 30% tu ya uwezo wake. Kwa hiyo mali ghafi ni muhimu kwenye kiwanda kile. Lakini la pili, changamoto ya pili ni ukosefu wa maji mazuri kwenye kiwanda kile, ambapo changamoto hii tayari tumeshajua utatuzi wake. Ikifika Disemba mwaka huu, maji yatakuwa yamesogea kwenye kiwanda na kiwanda kitafanya kazi bila shida. Nadhani changamoto zilizobaki ni zetu juu za kitaifa, tutakwenda kuziangalia na tuhakikishe kiwanda kinafanya kazi yake. Tunavuta wawekezaji, wanakuja, wakifika, wakisha kujenga viwanda, tusiwaache wenyewe. Tufuatilie na tujue kero zinazowakabili na tuweze kutatua kero zinazowakabili. Kwa hiyo mengine tutayafuatilia. Kiwanda hongereni sana kwa kazi nzuri. Mungu awabariki, muendelee na kazi hiyo. Lakini la pili, nimekuja kuzindua mradi wa maji wenye thamani ya shilingi bilioni 15.7 ambao utawanufaisha wananchi wa mji wa Longido na vitongoji vyake. Sote tunaelewa kwamba Longido ilikuwa na shida kubwa sana ya maji kutokana na jiografia yake. Na kutokana na kulitambua hilo na hadithi zote zilizotolewa hapa, serikali yenu iliamua kuwekeza kiasi hicho cha fedha kwa lengo la kuondoa adha ya maji hapa Longido. Niwapongeze sana wana Longido kwa kupata maji sasa. Ndugu zangu, mbali ya mambo yote yanayoletwa na maji, maji ni maendeleo, maji ni uhai, lakini maji ni sadaka. Na aliyeamua kutoa bilioni 15.7 kuileta sadaka ya maji huku leo hatunaye. Naomba wana Longido sote tusimame, wote tusimame, tumuombee Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Kwa dakika moja tumuombee. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Huyu ni ndugu yetu mpendwa wetu aliyekuwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Ndiye aliyeamua bilioni 15.7 zije Longido baada ya kusogezewa shida na kuelezwa na akazielewa. Leo Longido mmepata maji. Mungu amlipe kwa sadaka yake hii ambayo ameitoa kwa wananchi hawa. Lakini pamoja na hayo, niwapongeze sana Wizara ya Maji kwa kusimamia, lakini pongezi nyingi sana kwa AUSA na Injinia Rujomba. Nawapongeza sana. Injinia huyu jana alinipeleka kwenye mradi mkubwa kule Arusha jiji. Ameusimamia vizuri na unakwenda vizuri. Na leo amenionyesha kazi yake huku Longido. Kwa hiyo nimtie moyo na nimpongeze sana, endelee kuchapa kazi hiyo, akijua kwamba kupeleka maji kwa wananchi ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hongereni sana Wizara, AUSA na injinia. Ndugu zangu, tunatambua kwamba maji ni maendeleo. Baada ya kupata maji Longido, mtashangaa Longido inavyofunguka. Mtashangaa viwanda vitakavyokuja hapa Longido. Mtashangaa baada ya maghorofa haya tunayoyaona, maghorofa mengi zaidi yatachipuka hapa Longido. Biashara nyingi zaidi zitakuja. Kinachovuta ni maji, barabara. Kwa hiyo ndugu zangu, maji ni maendeleo. Lakini vile vile kama mlivyosema wenyewe, maji ni uhai. Tulikuwa tunashuhudia mifugo yetu kufa wakati nyakati zile za ukame kwa sababu tunakosa maji. Sasa hivi hakuna sababu ya mifugo yetu kufa kwa ajili ya kukosa maji, kwa sababu pamoja na mradi huu kuna manywesheo ya ng'ombe 4 yanaambatana na mradi huu. Kwa hiyo hata ng'ombe tumejua umuhimu wao, mifugo tumejua umuhimu wao, na tumeweka manywesheo 4 ya mifugo ndani ya mradi huu. Ndugu zangu, tunapozindua mradi huu